Your agenda at the boardroom.
Content creators have urged the government to reconsider its plan to impose a 15% withholding tax on income earned from digital content monetization. This comes amid a worsening unemployment crisis that has left millions of graduates without job opportunities. The creators described the proposed tax as a heavy burden on the growing digital economy. They also criticized the government for offering minimal support.
Fanya wakiwa nje na kuleta mapato hapo, ndio ikajenga nchi yetu kiuchumi. Ni kitu inaendelea, na kama vile mnajua hivi majuzi wameanza ile kitu tunaita public participation na inaendelea. Kwa hivyo ni jambo wananchi watapatiwa nafasi wapatiane maoni yao, na vile vile kutokana na maoni ya wananchi ndio mwelekeo na mwafaka utaweza kufikiwa.
Nilikuwa nimekosa fees za kulipa kule Thika Technical. Nilikuwa nafanya electrical engineering, fees ikakosekana. So nikaona ni vizuri nichukue kazi na ni join at least kitu itanijenga tu brain yangu. So hivyo ndo mimi safari yangu tu ilianza na nikaendelesha masomo. Kuja still nimegain followers TikTok, vitu kaa hizo. So mimi kile kitu tu nitaambia mayouth ni tujitume tu.
Nimekuwa hapa kwa wakati wa muda wa karibu miezi 2 sasa, na tumekuwa tukifunzwa mambo ya content creation kwa njia ya mitandao, vile unaweza kupata pesa kwa njia ya kutoa mambo yenye unapenda kufanya, unayatoa pale kwa nini yako, kwa media, unaweza kupost pale nje na inakupatia pesa. Pangu so far nimeanza kucreate content kwa YouTube na so far naona growth.
Very well, majority of the content creators say by the time they are getting the money, they've already been taxed from the countries where these apps generate from. Therefore, they are arguing that is double taxation. Will the government listen? Only time will tell. And that is where Weekend at One comes to a close. My name is Dennis Aseto. Jeff Mugira will be coming in with Scoreline. Don't go too far.